Dark Stallion ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Zari the Boss Lady ameachwa njia panda baada ya Diamond Platnumz kuonekana yuko na Zari the Boss Lady. Na kama unavyojua bana, tangia jana mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa video zilizokuwa zinamuonyesha Zari pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wako nyumbani kwa Zari, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kina mwanaume, lakini maswali yakawa ni mengi sana kwa wakulungwa, wakiwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusu Dark Stallion yuko wapi kwa hivi sasa. Na kama unavyojua bana, Dark Stallion ni miongoni mwa watu ambao alikuwa ametamba sana, miongoni mwa watu ambao alitajwa sana kwenye kinywa cha Zari the Boss Lady baada ya kuonekana kabisa ndio mpenzi wake mpya kabisa, na mapenzi alikuwa ni mubashara kabisa. Nazungumzia kwamba mapenzi alikuwa shata shata, na nikukumbusha kitu kimoja tu kwamba Dark Stallion tulimfahamu katika tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 mwaka huu, lakini pia mbali tu na hiyo tarehe 14, katika tarehe kama 12 hivi ya mwezi wa pili mwaka 2021 mwaka huu tulianza kuona kabisa Zari alianza kumposti mtu ambaye alikuwa anamficha sura yake. Mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, huyo ni nani na nani na nani na nini na nini. Watu wakawa wanasema kwamba yes, Zari amepata mpenzi mpya, lakini mwisho wa siku walikuwa hawamfahamu anaitwa nani wala ile sura yake walikuwa hawaifahamu. Mwisho wa siku sasa, baada ya mambo yayo yote kutokea tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 tukapata nafasi nzuri kabisa ya kumfahamu mpenzi mpya wa Zari, na ilikuwa ni sikukuu ya wapendanao, nazungumzia kwamba Valentine Day. Na mwisho wa siku baada tukamfahamu na jina lake pia tukapata nafasi ya kulifahamu vizuri kabisa, alikuwa anaitwa Dark Stallion. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, mwisho wa siku pia mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo ilionekana kabisa Zari alinunuliwa nyumba na mtu mzima Dark Stallion. Nyumba ilikuwa ni nzuri kinoma noma, na hiyo nyumba haikuwa kawaida, ni nyumba zile za juu chini, yani zungumzia kwamba nyumba fulani hivi ambazo zenye gharama kubwa sana kibongo bongo huku sidhani kama ipo, lakini mwisho wa siku bana, ile nyumba ilikuwa inaonekana nzuri sana, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, wapi kapata mtonyo Dark Stallion na nini na nini, mambo akawa ni mengi kinoma noma. Mwisho wa siku bana, Zari akanunuliwa ile nyumba na akawa anatamba nayo sana kupitia mitandao ya kijamii. Hapo ndipo ambapo tuliona kabisa Dark Stallion alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Zari, na tukaona kabisa pia Zari naye alikuwa hana hisia kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz, kusema kwamba ipo siku labda Zari anaweza tena karudiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku pia skendo nyingi zikazuka kusema kwamba muonekano wa Dark Stallion bana na Zari the Boss Lady design fulani hivi kama hawaendani kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo akawa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa kelele zilikuwa ni nyingi ambazo kizunganisha zote zinauliza kuhusiana na muonekano wa Dark Stallion pamoja na Zari, mbona design fulani hivi kama hawaendani kinoma noma. Sasa mwisho wa siku pia tukaona kabisa Zari akawa amefungia vioo watu ambao walikuwa wanamuuliza ama walikuwa wanamuongelea vibaya mpenzi wake mpya kabisa ambaye alikuwa ni Dark Stallion. Mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume. Kuna wakati pia kama unavyojua bana, katika maisha ya binadamu kuna wakati uwaga watu wanakuwazana nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata story za kusema kwamba Dark Stallion pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa design fulani hivi kama hawako sawa hivi, na mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Zari pamoja na Dark Stallion. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Mwisho wa siku pia tukaona ukaribu wao pia ukapata nafasi ya kurudi tena, lakini hii ambayo tumeiona hivi sasa baada ya kuonekana kabisa Diamond Platnumz pamoja na Zari wako pamoja tena, wamerudiana tena katika mahusiano ya kimapenzi. Hapa ndipo ambapo mbanga zinakuwa ni nyingi sana, alafu pia maswali yanakuwa ni mengi sana kuuliza kwamba Dark Stallion yuko wapi hivi sasa, na inaonekana kabisa kile kipindi ambapo kulikuwa kuna stories za kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anazungumza sana na Zari, na mwisho wa siku pia inawezekana kabisa kile ambacho kimetokea kwa Dark Stallion pamoja na Zari, inaonekana kabisa Dark Stallion labda amekasirika akaamua kuondoka kwa Zari, ama pia Zari pamoja na Dark Stallion waliachana muda mrefu, ambapo Diamond pia naye akachukulia kama nafasi ama mwanya mzuri wa yeye mwenyewe kurudi tena katika mahusiano yake kimapenzi pamoja na Zari. Lakini pia hii inaonekana kuwafurahisha watu mbalimbali kwa sababu mtu mzima Diamond pamoja na Zari ni watu ambao wamefahatika kupata watoto, unazungumzia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, na mwisho siku haina haja ya wao kutofautiana ama kutokaa tena pamoja kwa sababu ni watu ambao wenye watoto. Kwa hiyo mambo mengi sana kama endelea, watu wakawa wanasema kwamba ingewezekana basi Zari pamoja na Diamond basi wangepata hata ndoa, yani wangefunga ndoa kabisa kumaliza hili sakata zima. Lakini mwisho wa siku watu wengi sana wameonyesha kumuonea huruma Dark Stallion ambaye alikuwa mpenzi wa Zari the Boss Lady, kwa sababu ilionekana kabisa jamaa alikuwa anagharamia vitu vingi sana. Kama unavyojua bana, mtonyo wa kununua ile nyumba ilikuwa ni nyumba kali sana, ilitumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anaona kama hapa basi Zari kwa Diamond Platnumz hapindui, lakini kwa Dark Stallion akaamua kumfungia vioo jamaa, na sasa hivi inaonekana kabisa jamaa bana hana mahusiano mazuri na Zari the Boss Lady. Bana, nimekusogezea kupitia KIM Media.
Lakini hakikisha muda huu hapa una subscribe kama unaitazama video hii hapa kwa mara ya kwanza, na nikukaribisha vizuri kabisa kuendelea kupata mfululizo wa story zote kale ambazo zitakuwa zina happen kupitia 255 TZ, story zote ambazo zitakuwa zina trend kupitia 255 TZ tunakusogezea kupitia KIM Media, kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani na kusakura kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Tunakusogezea alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG katika mwaka huu hapa 2021 2021. Hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Utaniuliza sababu ya msingi ya mimi kusubscribe ni nini? Hasa mimi nakujibu kama hivi, sababu ya msingi kabisa ya wewe kusubscribe kupitia KIM Media ni wewe unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yatakuwa yanatokea kupitia 255 TZ. Yani wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa, wewe unakuwa ni wa kwanza kuyatazama na kuyasikiliza kupitia KIM Media, alafu wewe unakuwa wa kwanza pia kuwasimulia wenzako. Yani wewe unakuwa ni wa kwanza kwenye kila kitu ambacho kitakuwa kina happen kupitia 255 TZ. Sasa sikiliza, achana na hizo poyoyo, hakikisha una subscribe pia, alafu pia kama uta like na kucomment utakuwa umetisha kila mwanaume, kwa sababu sisi tumekumilikisha kuwa ni ya kwako, na wewe pia ifanye kuwa ni ya kwako kwa kulike na kucomment pia. Lakini usiishie hapo, hakikisha pia unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki, kwa kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, kwa sababu tumeshakumilikisha, si ndio? Alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Right now ngoja niongee na wewe mfanyabiashara ambao unafanya biashara yako alafu unahisi kwamba hakuna nafasi nyingine nzuri kabisa ya kukuza biashara yako. Sikiliza, biashara siku zote ni brand na biashara siku zote ni promotion. Kwa hiyo unaweza kukuza biashara yako ama unaweza kukuza brand yako kwa kutangaza na sisi kupitia KIM Media, kwa sababu tunakupa nafasi nyingine nzuri kabisa ya kutangaza na sisi. Bana, tufuate kupitia mtandao wa kijamii kama Instagram, tunatumia kama KIM Media, lakini pia unaweza kunifuata mimi kupitia ukurasa wako wa Instagram natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma, alafu nakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers Budon OG, babake na Irene kabisa. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.